Your attention to the screens and ask my team to just play. This is a short video of a partnership that we did with a number of organizations, including the Institute for Education and Democracy, at that time True Blaq and Ridiculous, as well as a number of other partners that included quite a lot of the civil society as well as donor agencies. And it was a successful campaign, successful to the point that independent reports attribute 2.4 million of the 4 million voters in the last election to this campaign, either directly or indirectly in terms of registration. It was the only campaign that ran for 2 years, from 2005 to 2007. This time we have a much shorter period to accomplish a much greater task. So as we are almost ready, I think that that 10 minutes that our guys are requesting for there, we've had to move up, obviously, the time for dinner because of the rain. And for now, I'll just ask them to just play the video. So this is from Vijana Tugutuke in 2005 to 2007. This was a campaign that, this is the event that we did in Mombasa. And it's the same mechanic, similar mechanic to what we're going to use, which is what I'm going to take you through in a very short while. The partnership today is with True Blaq, the Independent Electoral Boundaries Commission, as well as Open Society Initiative for East Africa and URAIA. And basically, we hope that what we're going to be able to achieve this year is, in the next few months, is going to be historic and is going to be memorable and will put Kenya on the right course, on the right path to what it is that we all want for our country. So I just call your attention to the screens.
Yeah. Ipo shida, sikia wazimu wa kisanaa, maji fanya maji, no no no, no no no, no no. Kanibali mimi kichwa kibao, nasema juu ya microphone sura mbo, iki ni kilio, kila instrumental kwenye studio, ina rise na kufall. Kanibali mimi kichwa kibao, nasema juu ya
Okay, we're down here to do the Gutuka thing because as youths, I think it's high time we better know that it's very important to vote and to have a voter's card and vote an ID card. Because if you can vote, you can change a lot of things.
Tuko! Tumekumbuka huko nyuma. Tukiwa poa. Mambo ni kama haya, tuko kwenye stadium ya manispaa hapa Mombasa, na sasa hivi tunakupeleka darasani dakika moja. Big Kev, twende darasani. Nini imetuleta hapa leo?
Mazee, hii ujumbe inaletwa kwenyu na Institute for Education in Democracy, inawaletewa na Ridiculous na pia inawaletewa na True Blaq Entertainment Limited. Tungependa kuambia, very very important, Gutuka sio political party. Gutuka hakuna MP ama mwanasiasa yoyote ambayo sisi tunamsimamia, na pia Gutuka ni completely non-partisan. Hii ni story ya vijana waende wakachukue kadi ndio muweze kunini destiny yenu.
Siku hii ni siku njema kwa machize wenye afya njema. Siku hii ni siku njema kwa machize wenye afya njema. Kwenye uchaguzi uliopita, Kenya nzima kulikuwa na wapiga kura milioni 6 peke yake. Tarakimu zinatuonyesha kwamba kuna vijana milioni 17 ambao wametimia umri wa kupiga kura hapa nchini Kenya, lakini hawapigi kura. Milioni 17, nauliza, si ni sauti tosha? Na sasa huyo mjinga akierevuka, Kenya inabadilika, ibadiliki? Sisi tuko mavijana na tunasema nchi ni yetu, kwa sababu nchi yetu, kama kuna uamuzi wowote ambao unafanywa hivi leo, sisi ndio tutakaolipa.
Twende, tunaweza fanya, twende, twende, tunaweza fanya, twende, twende, tunaweza fanya, twende, twende, tunaweza fanya, twende, twende, tunaweza fanya, nikikupata tunaweza fanya, nikikupata tunaweza fanya, nikikutaka tunaweza fanya. Yes. Tumetembea Kenya, tumetoka Nakuru tukaenda Eldoret, Eldoret mpaka Machakos, na Kenya vijana wameamua raundi hii wamegutuka, au sio? Walikuwa wanatuita wajinga, lakini raundi hii mjinga ameerevuka. Raundi hii mjinga amesema mambo lazima ibadilike, au sio?
Bouncing, bouncing, bouncing. Bouncing, bouncing, bouncing. Mikono juu jama, mikono juu jama, mikono juu jama. Bouncing, bouncing, bouncing. Bouncing, bouncing.
Bouncing, bouncing, bouncing.
Bouncing, bouncing, bouncing. Bouncing, bouncing.
Come on, parents. Come on, parents. Nilikuwa naambiwa wewe ndio kiongozi wa kesho, wewe ndio kiongozi wa kesho. Nikaenda nikasoma shule nikapita, wewe ndio kiongozi wa kesho, usijali. Nikazaa mtoto, sasa haongei na mimi, ni mtoto wangu, wewe ndio kiongozi wa kesho. Hiyo maneno hatutaki sasa bana. Hiyo maneno yote tukavumilia. Unataka kujivunia kuwa Mkenya, unaambiwa prove it, hauna ID. Kwa hivyo wale tuko na ID, kama unajua uko na ID hapa, hizo sababu umechapiwa hapa na Kenje ni ukweli. Raundi hii ni time yetu. Kama una fika pale nyuma, na kama uko miaka 18 and above, na wewe ni kijana na unakataa kuchukua kura, mabeste wako manze, huyo mtu unafaa kumwambia aende. Tukiongea juu ya hii Kenya, juu hii Kenya ni yetu sisi, ndio wadosi, sisi ndio wengi. Huyo akikuja kuongea, naambia aende acheze na watoto bano tamo nini, hatumtaki karibu. Kwani urongo?
That was just a snapshot of what we were able to do the last time. We still haven't officially started. For the guys who came, I'll still play that video again at a later point in the program. However, I just want to say that, like they say, a journey of 1,000 miles begins with one step. And when we were starting out on that program, I remember being at a gathering like this at a friend's house, and it was just before the 2005 referendum. And during that period, we had an argument about orange and banana, and obviously we were split 50-50, with some people supporting each side. And I remember somebody standing up and asking, you know, the guys who are shouting the most in this place, I'm sure none of you guys even have a voter's card. And so we looked around and we said, okay, for us to continue this conversation, let us check who has a voter's card for us to continue the argument. So when we were asked to stand, out of the group of about 15 people who are seated there, only two of us, two people had voters' cards. Most of the people who were at that table had never voted in any session, including myself. It was very embarrassing, and we had to keep quiet. Isaac, you are there. Hey, Isaac, in fact, I've just seen you, I'm very shocked. Isaac is the one who said, the one who asked if we had